Mwanzo wa movie tunamuona mtoto anatumikia adabu na kukumbusha kwamba kwa huyu mtoto ni mtoto wa nje ya ndoa. Mama yake akafariki, baba yake akamleta hapa kwa hii nyumba. Hapo ilikuwa ngumu sana. Muda sio mrefu baba yake naye akafariki. Siku hizi haendi shule, anakaa hapa kwa hii nyumba kama ni mfanyakazi. Maisha yamebadilika kuwa mabaya sana, analia kila wakati, hakuna mwenye kumjali wala kumupa maji ya kunywa. Basi anapewa adabu, lakini yeye hahusiki na kosa lolote hapa nyumbani. Nani akafanya makosa? Mbele kidogo tutajua. Upande wa pili tunamkuta yupo amelala, usingizi imekuwa mzuri. Mara ghafla kuna mtu akatokea akamwagia maji na ndoo. Kuangalia kumbe ni wale warembo wale wanakuanga kwa hii nyumba. Kasema amuka, sisi hatutaki unga, tunataka tukale mcheli. Vipi mnaniamusha mkale mcheli usiku huu? Saa ngapi? Saa 7 usiku. Si mlikuwa mnaangalia movie? Na mimi nikasema acha nikapumzike kidogo. Ikabidi aamuke aende jikoni aone kama anaweza pika, maana mama yake akimkuta bila kupika chakula watoto wanayetaka itakuwa ni ngumu zaidi. Muda sio mrefu usiku anapambana na kupika haraka haraka aone kama anaweza maliza aende akalale, kwa sababu anaamuka mapema akiwa anapika chakula tena wakale waende shule. Upande wa pili tukamkuta hapa sasa. Baada ya chakula kuiva kakaja kuamusha hapa, akasema muamuke mkale, alafu muende kulala ndio kesho muwahi shule. Wanaamuka wanabisha, akasema kwa nini unatuamusha? Akasema mbona mnalala huku sebuleni? Hamuko na kitandani cha kulalia? Akasema hapana, hatutaki chakula. Akasema muamke muende mkale, hatutaki sisi tumeshiba. Akasema mbona mkaniamusha nyinyi? Usikote mkaniamusha mkaniambia kuwa mnataka kukala mchele na mnazingua, mkasema hapana. Watoto wakazingua. Nani akakwambia hivyo? Yale yote wamefanya ni kwa makusudi tu, walikuwa wanataka kumtesa huku nyumbani. Itakuwaje? Utaonaje sasa hii movie ya siku ya leo? Kama wewe sio mwanafamilia, kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha ubonyeza alama ya kengele hapo chini, ulike hii video ndio upate video zetu kwa haraka. Tunafika upande wa pili tukamkuta hapa jikoni akiwa anatengeneza mboga. Mara ghafla kuna kalembo kakaingia kakasema, wewe hujamaliza kutumia adabu yako mama alikupea. Akasema hapana, mimi nimemaliza. Akasema hapana, atakupea nyingine ya kumaliza wiki 2 bila kupata chakula hata kidogo. Tukamkuta hapa amefungiwa ndani ya chumba. Mama akasema hakuna mwenye anatakiwa kumletea chakula wala maji ya kunywa. Upande wa pili aka kakanunanuna hapa kitandani. Mwingine akaingia akasema, mbona unakuja kwa furaha? Akasema si ni furaha, mbona wewe una furaha? Akasema furaha ya nini? Unajua kuwa alivyo hata kula hata kunywa maji hadi wiki 2 ziisha. Akasema wewe umefurahia hilo wewe? Mbona ukafurahia? Upande wa pili tukamkuta hapa Livia tena akiwa analia sana, maumivu ni makali sana, njaa inamukata. Ghafla ghafla tu kuna mrembo anaitwa Mimi hapa kwa hii nyumba akawa anamletea chakula. Akasema mimi nikale hii chakula yako, mbona sasa umepatwa na nini? Hiyo nemo kaitoa wapi? Akasema Olivia, mimi naumia sana. Nikiona wewe ukuli chakula na chakula kimejaa hapa nyumbani, mimi naona tu ni aibu. Nikaamua tu nikuletee chakula. Nitakuwa nafanya huko kwa utaratibu. Ukitaka maji, chai, mimi ndo nitakuwa nakupatia. Wewe kala hiyo chakula umalize haraka haraka. Olivia akaona tu ni huruma. Huyu alikuwa ampende hata kidogo, lakini ameanza kumpenda. Maana ghafla kuna mtoto akatokea hapa sebuleni. Akawa anaongea na boyfriend wake akasema, kwa kweli nakupenda sikukudanganya. Kaambia okay, nimefurahi kufika hapa nyumbani. Oh, mbona ni pazuri sana. Akafurahia sana kufika hapa nyumbani akasema okay, naamini kuwa mama yako ameenda. Akasema hapana, mama ametoka ameenda. Huyo mrembo alijua kwamba kuwa sasa Olivia ameshapigwa sasa kufanya adhabu. Akawa anamwita akasema Olivia, Olivia. Olivia akawa imefika hapa akasema mimi nasikia niambie. Akasema leta chakula. Akasema hakuna chakula humu, kuna kinywaji. Akasema leta kinywaji haraka haraka. Ng'amba kaendelea kubembeleza sasa bidada hapa, akawa anacheka anamshikashika hivi. Unaona ni kama mapenzi nazidi kupanda hapa sana. Itakuwaje movie ya leo? Kumbuka kufinya neno subscribe, kubonyeza alama ya kengele ndio uonekane kama wewe ni mwanafamilia. Upande wa pili akaingia akasema, ah, mrembo mzuri sana. Alivyo akamwangalia akasema niache basi. Hataki usumbufu kulingana na matatizo alionayo. Mara ghafla mama akaingia. Kufika akasema, ah, kasema how are you mami? How are you? Kasema how are you ya nini? Kasema mami, si uniongelesha? Kasema hapana. Nani akamleta huyo bwana hapa nyumbani? Kasema sio bwana, ni kijana. Mama si angalia, akasema sasa mtoto wako si ndiye akamleta? Kasema mimi. Hapa sasa kakataa tena, akamaliza akasema hapana. Kasema wewe umemleta, kasema mimi nimpatie chai ya kunywe, nikasema hakuna chai hata chakula, kaniambia nilete juice ya kunywe. Na unakataa, kasema hapana. Wewe ndio ukafanya haya makosa. Mwamba alikuwa anawaza kuwa mama hayuko, kumbe mama alikuwa hapa nyumbani. Alianza kusema mimi naomba tu kama inawezekana niondoka. Akasema hapana. Sema kwa nani akakuleta? Akasema Livia ndiye akanileta. Olivia hana makosa yoyote. Akaanza kubishana akasema mimi mami, wacha nikwambie mimi si kumleta. Mimi ni mtoto. Akasema Olivia, Nyamanza, nyamanza. Naomba jamaa atoke hapa aondoke, alafu nibaki na wewe sasa ndio nikuongeleshe. Akasema kabla aondoke, sema ukweli, sema ukweli. Hapo Olivia akawa anajitetea, lakini hakuna mwenye amsikia hapa nyumbani wala kumjibu hata kidogo. Akasema hapana, mimi naomba utoke hapa uondoke, toka nje haraka haraka. Akasema hapana, mami nisaidie. Akasema hapana. Wakamtimua ghafla ghafla, anaondoka hapo hapo hapo. Jioni jioni sasa, mimi alikuwa anamwambia kwa atakuwa anapatia chakula kwa ile adabu alikuwa anatumikia kwa wiki 2. Mama sasa akawa anamwangalia akasema, toka uondoke, mimi sikutaki hapa tena. Watoto wa hii nyumba wa ndoa wakawa wanamfuatilia na macho, akasema ondoka uende. Wanamuona akiwa anaondoka nje ya geti. Upande wa pili tukakuta wakiwa wamelala. Mimi anawaza kinoma sana, anawaza kuhusu nini? Anasema mbona unawazawaza vipi, niambie. Kasema mimi niache tu, nawazawaza kuhusu Alivia. Hapa kumbukumbu zilianza kupanda sana, akakumbuka kuwa sasa Alivia amefukuzwa, lakini hajahusika na kosa lolote hapa nyumbani. Alianza kumwonea huruma Alivia, akasema nifanye nini? Kasema niseme niwaambie mami kuwa siye Alivia akaleta sasa yule jamaa fulani hapa nyumbani. Sasa itakuwaje? Hapa kakosa kenye anaweza fanya, akasema mimi nakuambia ukweli kuwa sasa Alivia hakufanya na makosa yote, hahusiki na kosa lolote, kwa sababu sasa yule jamaa alikuwa sasa alikuwa wanani, alikuwa wanani? Yule jamaa alikuwa wa sister yangu huyu mkubwa. Akasema hapana, haiwezekani. Alivia ndiye akamleta. Akasema hapana, usionee Alivia vibaya sana, mbona muonea vibaya? Upande wa pili sasa baba hapa katokea mchana hapa nyumbani, anaitwa Mimi. Huyu ndiye alikuwa baba wa Alivia kabla kufariki. Akasema dadi, dadi, hapana kuniambia dadi, Alivia ako kwenye tatizo mbaya sana, inabidi umsaidie. Vipi sasa? Kumbe zilikuwa ndoto. Sasa akashituka akaangalia akasema, dadi uko wapi? Dadi uko wapi? Kumbe zilikuwa ndoto. Baba anamwambia kusaidia Alivia. Upande wa pili tukamkutana naye msichana sasa. Anaongea kwenye simu, anaongea na boyfriend wake yule yule tu alipokuja hapa, mama akawatimua haraka haraka. Kasema hapana, mimi nakupenda. Mara ghafla kuna mtu akaingia akasema, wewe mbona unanishitua? Unaingia chumbani mwangu bila kupiga hodi kwa nini? Kasema hapana, mimi niko na ndoto. Nahitaji niongee na wewe. Ikabidi amwambie mwamba kuwa anakuja baadaye waongee. Akawa anamwambia amuka, mimi nataka niongee na akasema niambie. Akamwambia kuwa sasa baba kamtokea akamwambia kuwa Alivia ako kwenye tatizo mbaya sana. Kasema anataka sasa usaidizi. Akasema hakuna usaidizi yoyote. Wewe unataka kumsaidia nini? Ondoka hapa uende, kwa sababu hizo ni mafikiro zako. Hizo ni imagination. Akamuuliza kwa hiyo hutaki kunisaidia? Bidada akaondoka. Ikabidi aende kumwambia mama yake. Mama katoka enda akasema kipi kimetokea? Bidada kaona hakuna haja ya kulala sasa, akafuatilia hapa. Kufika hapa mtoto akawa anamwambia mami, dada akanionekania akaniambia kwa sasa huyu Alivia ako kwenye tatizo. Vipi kuhusu Alivia mami? Unajua ni mtoto wa kike, naona tumsaidie. Mama kasema hapana, mimi naomba muondokeni hapa haraka haraka. Nyinyi watoto wangu, kimsaidia itakuwa kitu ngumu sana. Mama akamwacha hapa Alivia. Asubuhi ikafika ikamkuta hapo. Jua ikamwakia asubuhi. Itakuwaje? Hana chakula, hana chochote, hakuna cha kufanya, hana popote pa kukimbilia. Yule mimi tena akarudi akamuuliza, niambie, mbona utoke hapa sasa uende kwa rafiki yako? Kasema hapana, niliingia hapa nyumbani kwenu nikiwa mtoto sana, sina rafiki yoyote. Hapa ndo nikaanzia shule. Akamuuliza vipi sasa utaenda kwa hii maisha mabaya sasa? Kasema hapana, wacha nikae hapa. Mama yako akipenda atanirudisha humu ndani. Analia sana akamwambia mimi niko na mpango, nataka urudi humu ndani. Alivyo akamwangalia akasema hapana, mama yako akigundua kwamba niko humu ndani itakuwa kitu mbaya sana. Kasema hapana, hata jua mimi nataka nikusaidie nikuweke humu ndani. Muda sio mrefu akaona hakuna haja ya kukataa, mpango ukakamilishwa. Wanakuja usiku, wanaingia chumbani, itakuwaje? Akamwambia wewe kaa hapa, nitakuletea kitu ya kulalia. Mimi nitakuwa nakupa chakula kama maji, utakuwa unakula hapa ndani. Wewe usiende mahali popote. Ukiwa unataka tu kujisaidia haja ndogo ama kubwa, toka usiku, nitakupa kifunguo sasa, ujaribu maisha yako uone kama unaweza kaa hapa. Akamfanyia mema hapa, akasema mtoto wangu, siseme kwa ni mimi nimekuingisha hapa kwa hii nyumba. Akasema sitasema hata kidogo. Upande wa pili tunamkuta ni usiku wa manane, analeta chakula. Mara ghafla, kwa bahati mbaya, sister yake mkubwa akawa anateremka, akasema unaenda wapi? Kasema mimi sijala, kwa ukweli sijala, nataka nipeleke chakula chumbani ndio nione kama naezala, alafu kesho ndio niwahi shule. Kasema hapana, nidanganya, si ulikuwa unalala pamoja na sisi? Kasema hapana. Kwa bahati nzuri akatoka kaenda zake, alikuwa anaenda nje, anakanyaga kidogo kidogo akaingia. Tukaona amemletea kitu ya kulalia. Mama yake hajui kama ako humu ndani, akamletea chakula akamsaidia. Akamwambia ikiwezekana kuwa unaenda nje uende usiku wa manane. Kasema we kaa ukule chakula. Akasema hapana, mimi nimesha kula, we kula tu uone kama unaweza rudisha maisha yako sawa. Kasema okay, asante sana.
Alianza akala hii chakula, akawa anamshukuru Mungu akasema, kwa kweli Mungu jaribu kunisaidia kwa sababu mimi siwezi kujipambania, nisaidie, nisaidie. Akimaliza anasikia tu anaumwa. Kulingana na siku ameshamaliza bila kupata chakula hata kupata maji, tumbo inamuuma sana. Akasema mimi nataka maji na nataka tu kuenda kujisaidia haja ndogo, sasa nitapitia wapi? Usiku wa manane haujafika. Ikabidi atoke. Akifika nje anataka kuingia nyumbani, akasikia kuna mtu anateremka kutoka stair ya juu. Nani anateremka? Mama yake. Akimuona itakuwaje? Anajua kwamba kuwa ako nje ya geti. Mama amefika hapa akiwa anaongea na simu. Anakuja kuangalia. Mama ako na mateso kinoma sana. Baba aliyefariki. Kazi ni ngumu. Huku nyumbani wanaishi kwa umaskini peke yake. Mama anaanza kufikiria vipi? Usiringe kwa sababu kuna vitu mingi, usiringe kwa uko na utajiri. Mtoto anajaribu kuingia lakini akamwona mama yake. Kidogo kidogo anajinyanyua kidogo kidogo ndio mama asisikie. Kufika hapa kamukuta, akarudi nyuma kidogo. Itakuwaje? Akilala nje watamuona. Mtoto sasa kateremka kidogo toka kwenye stair ya juu akafika hadi ya chini. Kasema mama, mami amuka. Mbona umelala huku? Mama kamuuliza mbona umefika hapa wewe? Uendi kulala? Kasema nilikuwa nimelala lakini nikasikia tu kuna mtu anakanyaga. Nikakukujia tu nikakukuta ni wewe. Si upande tuende kulala. Ikabidi mama aondoke aende kulala. Upande wa pili Mimi akakuja kumsaidia Alivia. Kasema kwa kweli Alivia, nilikuwa mimi nimeenda huko nje, lakini kuingia ilikuwa kitu ngumu. Akamsaidia akaingia. Kaanza kusema asante Mungu wangu, asante kunisaidia siku ya leo. Mama angeniona angenifukuza haraka haraka usiku huu kama ile siku nilala nje. Kasema wewe nyamanza, nitakupambania. Kasema aki tafadhali nipambanie, jaribu nipambanie. Ilikuwa sasa asubuhi. Mama anaongea na watoto wake, akasema mimi nimeenda nikafika huko nje lakini sikumkuta Alivia. Kasema hii mambo ya Alivia unasema kila siku ni ya kuhusu nini? Si unyamanze kwanza, achana na Alivia wako. Ama kama unataka kumpenda ama mfuatilie huko mahali ameenda. Akasema sijui popote ameenda. Akasema sasa unamuuliza kwa nini? Wewe kaa unyamanze. Nikijua kuna mwenye anahusika sasa na Alivia, atakuwa na shida kubwa, hata itwa mtoto wangu tena. Nitamfukuza pale pale kama nilivyomfukuza Alivia. Usiku ikafika. Alivia anaomba, akasema Mungu nisaidie. Mimi akamletea chakula akasema Alivia, usiwe na wasiwasi. Hakuna mwenye atakayejua kuwa wewe uko hapa ndani. Akasema Alivia, sasa mbona uko na wasiwasi? Wewe nyamanza utulie, hakuna mwenye atajua kuwa wewe uko humu ndani. Si nimekuambia? Akasema okay, asante kwa kunisaidia. Lakini mama akigundua haya itakuwa ngumu sana. Akasema hapana, haiwezi jua, hafikangi kwa hizi rumu za huko. Wewe nyamanza tu ulale, nimtakuwa nakupatia chakula tena na maji. Ukiona ikiwezekana sikukupatia chakula wewe ujue kuwa ni kubaya. Upande wa pili mama anateremka huko chini. Alivia anaingia chumbani. Kwa bahati mbaya akakanyaga sahani kapiga kelele. Akasema hapa hapa sasa ndio mwisho wangu. Mama akawa anasikia hiyo kelele. Mama akasema kelele ya nini? Mama anasogea kwenye mlango. Amesikia kuna mtu amepiga kelele humu ndani. Akasema kipi kinaanguka? Pande ya pili tukamkuta mama akiwa anaangalia aje, akasema nani ananiita kwenye simu? Akasema mimi ongea na simu. Kwa bahati nzuri mama karudi. Akasahau hilo jambo limefanyika. Kaanza kuongea na simu ya mtu wa kazi. Hapo hapo tu siku ikaisha. Upande wa pili tukamkuta Mimi akawa anamletea chakula aone kama anaweza kula akashiba. Anakanyaga kidogo kidogo na akafunga mlango kwa utaratibu. Anaingia humu ndani akasema, hii chakula sasa nataka nimupe, lakini Mungu nisaidie isijulikane ya kwamba kuwa ako humu ndani. Anafika hapa na kufungua mlango kidogo kidogo. Kasema Alivia, nisaidie ufungue kwa sababu nimebeba sahani vibaya sana. Lakini Alivia hakusikia, alikuwa amelala. Akafika hapa sasa akajifungulia mwenyewe na kuingia ndani. Kumbuka kufinya neno subscribe, share and like. Haka katoto kakateremka kidogo kakamwona akiwa analeta chakula. Kasema okay, anaweza kuwa sasa napelekea Alivia. Haka katoto kaliingia hapa kakasikia maneno akiwa wanaongea, kakasema okay, inabidi nene nimjulishe mamu kwa sababu ameleta Alivia bila kumwambia mamu. Inawezekana kwa sasa huyu ndio Alivia ako humu ndani. Katoto kakatoka hapa haraka haraka na kwenda kumwambia mama yake. Mama akakuja akakuta akasema sasa nani akakuweka hapa ndani? Mtoto akasema mami, mimi niona tu Alivia alikuwa kwenye hali mbaya nikajaribu kumweka humu ndani. Akasema hapana hapana, mami anakudanganya. Mimi ndo nikajileta humu ndani. Akasema hapana mami, siwezi kudanganya. Mama akampiga kibao mara ya kwanza akasema wewe ni mtoto wangu ama sio mtoto wangu? Upande wa pili Alivia akaona toba. Akasema mama, nipige lakini usimpige mwanao kwa sababu mimi sio mwanao, mimi nipige tu, mimi hakuna shida. Kasema hapana, nyamaza, nataka utoke hapa, ondoke haraka haraka. Kasema mama, nataka niondoke kwenda wapi? Akajaribu kumpiga akamshika mkono. Mama Kangara kasema hapana, hakuna haja ya kunizoea hivi hivi. Mara ghafla kuna mtu akaingia, huyu ni mwizi, ako na silaha.
Akataka kuwabunduki, akasema nataka pesa zenu zote hapa. Mama akasema mimi sina pesa. Akasema hapana, safirisha vitu zako nipatie. Mama kaanza kupeana simu, akasema hadi na pini sasa. Akasema okay, nataka upande kwenda juu nionyeshe penye unaweka pesa. Akasema kuja nikuonyeshe penye naweka pesa. Akapanda juu akiwa anaogopa sana. Watoto wamepata hofu, hakuna na mwenye anapumua hata kidogo. Wananyamanza wote, wakasema tumekufa, tumekufa. Alivia naye alikuwa hapo hapo. Mama akapanda kwa stea ya juu, mchizi naye akapanda kwa stea ya juu. Itakuwaje? Alivia akasema hapana, mi kama nikufe nikufe tu, kama mbaya mbaya, mkae hapo alafu nikuje sasa niwaambie. Alivia sasa akapanda juu, hajui kitakachomkuta huko juu. Wengine akawa wanalaumiana, wakasema hapana, tupande hata hapana. Wakasikia kuna kitu kinapiga kelele huko juu. Kipi sasa? Upande wa pili tukamkuta huyu mama akasema, kwa nini nimefanyia Alivia yale yote? Alivia ndiye akanisaidia kwa siku ya leo. Kumbe Alivia sasa ndiye akampambana na yule mwizi hata akamfunja mkono, lakini mwizi akaondoka bila kuenda na chochote. Hapa tukawakuta wakiwa wanasema Alivia ni mtoto mzuri sana. Wametengeneza maukuta sasa, jina Alivia ndizo waliandika kwenye mkuta. Mama kana anasema Alivia yeye ni mtoto mzuri sana. Wakamkaribisha kwenye familia, wakasema yeye sio mtoto wa ndoa, lakini unakaa kama mtoto wa ndoa kutoka siku ya leo. Fanya vizuri, tulia, Mungu atakupambania. Bye bye.